Naam, ujambo ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, nikukaribisha tena kwenye kipindi cha mitazamo yetu na watazamaji wetu kwenye Baraka1 TV, na kipindi hichi kimeletwa nami ni Teroshe Seko Rafael, na bila kuwa na mengi sana kuzungumza na kuomba ufate yale ambayo watazamaji wetu wametu
Baba la baba, baba la baba, mzee wangu Asuma Bwana Akili Kabonga. Informasio ya leo asubuhi kabisa ilikuwa butamu sana, ilikuwa tamu sana mpaka nikajisikia na raha yaani hapana kweli, Wakongomani tujuane kama Mungu anatupenda, Mungu anapenda nchi yetu. Aliyetubariki na hii nchi Kongo alitupenda sana na mpaka leo anatupenda. Mutusi alikuwa alishajiinua, anaanza tukanyaga, anatuambia gisi anataka. Quickly, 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 leo anakuwa quickly mubudongo, iko anasalimiana na shetani leo iko anaongea na shetani. Kuna bakia bananga bengine tulisikia na mwengine sasa kama njoo alafu hizi nyama mbegu za sarambwe hizi tulisikia na Sultani Makenga naye kama ni kweli kama ni uongo, kama naye ni kadavere, basi wote wakuwe wa quickly quickly, dunia iwatowe, shetani awakaribishi. Kwa kweli nimefurahi sana ndugu zetu Wakongomani wazalendo, FARDC, Warundi, Maibu, nawafurahia sana. Mungu aendelee kuwabariki. No mixage, no brassage. Minembwe ilikuwa ilishakuwa tusi barebele. Walikuja Mkongose wanakia tafuta Nderahamwe. Sisi Wakongomani sasa njo Nderahamwe walikia kutafuta kuwa ovyo, wanakuja na maele ya kusema kama tunaenda tafuta Nderahamwe Mkongo, tunaenda tafuta FDLR. Sasa sisi njo FDLR shie Wakongomani tunauliwa ovyo ovyo. Ebo wenyewe sasa njo ba FDLR, abo njo ba FDLR banageuza hao watu. Niliwaambiaka politike zenyu zitafika mwisho, na zilishafika mwisho na tulishawagundua. Alafu sasa kingine tufurahie presida wetu achuje na kule mbele kwenye iko mule muguvernema mule makabiliste mingi zingali mule, makabiliste mingi ziko mule, ziko zinakopere na Kazemberere ule mama premier ministre naye bafagie batowe ule Judith Suminwa ule, tutawasema hatutafichika, tutakuwa tunasema na Wanyarwanda wakipenda wasirike hakuna kwenye watatubeba. Ule Judith Suminwa bamutoe premier ministre ule njo alifanya komplo bote na Kamerhe na banani na banani wale njo walitoa Mutamba wanamutia chini juu wanaona Mutamba alikuwa na ile idea ya kujenga Kongo. Ule mama atolewe ule njo ikuwa napanga makudeta zote zenye ziko zinafanyika Mukinshasa, na yeye njo balikuwa banataka Banyarwanda akuwe njo presida wa Kongo kusudi Wanyarwanda wapate soko sasa pa kuingilia. Sasa masiri zote tulishazijua na tutaendelea kulalamika, tutasema hatuwaogope baumbwa hao panya za Sarambwe wenyewe wanapenda Kongo yetu iendelee tu inazoofika, Wakongomani wote waishe. Asante sana, tunawashukuru ndugu zetu. Mungu iko na sisi na Mungu anatupenda sana. Asante sana bwana mtangazaji, courage courage bwana mzalendo.
Uko mzalendo wa kuenea, unapatia wazalendo wenzako information ya mzuri na kupendaka juu natowaka information lishaichunguza, autowake information ya uongo. Juu nikiona unatoa information naonaka ni ya kweli, juu fasi ingine nakia isikia deja nilishaisikia kwako. Asante sana, Mungu akubariki na wabariki wazalendo wenzetu wakongomani wote, ila tufurahi vya mzuri viko mbele. Asanteni.
Jambo jambo rafiki yangu Rajabu, we mzima wa afya bwana? Kilio cha Willy Ngoma, kilio cha Willy Ngoma kinasikitisha Wanyarwanda wote ndani ya dunia nzima, popote kwenye Mnyarwanda iko hivi sasa ndo anaanza kutolea serikali shapo, kwa sababu pio kubwa ile walikuwa nayo kwa kuhamasisha kundi lao alikuwa ni huyo huyo Willy Ngoma, na mwene masikio au asikilie pale sasa, kama serikali inalamuka sasa. Wenyewe wataikalia kukuwa na laumu serikali aseme haipendi amani, serikali inavunja mikataba. Serikali inavunja mikataba wapi? Wenyewe si waliambiliwa na ule mere nani ule mere Bintu Keita pale, Bintu Keita salikia waambia sema waende Sabinyo, lakini hawakuenda. Tariki mpaka zinafikia tariki tena ya pili ikakuja tena mwingine mjumbe akakuya akakia waambia sema mtoke mwende Sabinyo kwa saini ene ilifanyiziwa Doha na saini ene imefanyiziwa Marekani, inahitajika mwende Sabinyo ili msubirie uchunguzi wa serikali. Lakini wenyewe walitia masikio emo mabupamba, walijisikia wanaweza. Kwa hiyo ndio hivyo serikali sasa inaamua wasitile serikali lawama, unasikia? Kwa sababu kila kitu kilikuwa kishaisha. Maongezi ni walienda fanya Doha, walikuja na kubaliana kama wataenda Sabinyo kwa kusubiria serikali ikichambua umoja baada ya mwingine. Mwenye atapenda akae mserikali, mwenye atapenda ikale kunyumba, apewe mshahara wake aendeleze maisha. Lakini hayo yote hawakujisikia kama wanaweza wakatoka pale Goma. Kwa hiyo serikali sasa inalamuka kufanya wajibu wake. Wasilaumu serikali, wasilaumu serikali aseme inavunja mkataba wa makubaliano. Sasa wanataka watilie serikali kwenye mzigo kwa sababu walienda pigwa pale Sabinyo. Kwenye walikuwa na kubaliana kule Doha. Serikali ilienda piga drone pale Sabinyo kwenye walikubaliana. Kwa hiyo serikali iko napiga pale kwenye wanashambulia. Kwa hiyo wasilaumu serikali, makubaliano ile walikuwa nakubaliana M23 haikutimiza. Na ndio hivyo inaendelea tena na mashambulizi. Sasa serikali itakosa kuamua, inapaswa serikali iamue. Kwa hiyo watakufa umoja baada ya mwingine, nao wakubwa ndio wanatakiwa wauawe wote, ili chama yao ijue kama serikali inaanza lenga sasa vile viongozi. Kwa hiyo naanza penda kusema kama serikali ianze lenga vile viongozi, kwa sababu ndio wene wanaendelea kusukuma wanajeshi waendelee na vita. Wavizie vizie wale viongozi wale, basi wale wanafanya miringi hali inashusha droni pale mnyumba kwenye wanakaa, yani waanze kuvizia vizia maeneo yenyewe wanalala pale, kwa sababu anga ya Kongo kwa sasa yote ishafungwa. Droni za Kongo zinakuwa huru kufika popote pale kwenye zinatakiwa kufika. Wajue hicho kwanza, hicho kwanza wakijue pale Goma tena hakuna kile kinaanza ikazuia droni ya serikali isiingie, kwa sababu anga zote zilishafungwa kwa manchi jirani Uganda na Rwanda. Hakuna droni ni wanaanza wakatuma ama ndege ni wanaanza wakatuma sema itashambulia droni tena. Hicho waikae wajue kabisa, unasikia? Kwa sasa hivi wajue kama serikali inasimama kwa kuwavizia wale viongozi. Ndo hivyo rafiki yangu, waende Sabinyo, waende Sabinyo.
Bwana journaliste, jambo.
Baba, utusaidie huku kwenye tuko msheferia wa muzimu kuko fasi wakati Foka Mike anakia na bomola ma barriere ye akaacha zake huku, zile zake antuka zinatusumbua sana she bakaaji ya mungini mupaka saa hii ni kwanza faka mkaaji akipita contrôle kama alikuwa na bitu yake oro yake banaitwala eske hatuna haki ya kutembea. Njo richesse yenye iko huku kwetu. Huku kwetu akukwake biazi ase tutakwenda natembea na biazi mu mushumba twende natembea nayo tunafaka ba matière huku kwetu na njo richesse ya huku kwetu ndio tunapasha kuwa tunayo. Hasa hapo banakuwa na motif bakikuona na kaoro kadogo au kamatière kadogo banaibeba aseme tukabebe M23. Hasa kule kwabo Ngweshe kwenye balikuwa ile bitu yote biko natumikia kule biko ebebea nani? Kama iko M23 ndio biko ebebea. Ndio tunalia sana, utusaidie, utugusie kwa hii dossier. Basoda ya Foka Mike alikiaka tia barrière, atutoshe, atutoshe, atupendi conflit ya bamushi na barege pite huku, utusaidie kwa ile habari, uitangaze, uiseme mwefo.
Habari ya mchana ndugu yangu Rajabu. Na sie huko Muruchuru tuko kidogo, tuko kidogo, ni kwa juu leo donc tulishinda tu na tuko naangalia donc nani hizi ma mouvements za aba banani ba gouverneur ose nani Erasto juu biko hapa kiwanja biko na mamitingi zao donc balishafunga manjia watu hakuna kucirculer donc njo vyenye biko ndani mwa hizi saha use batatoka hapa donc na biko naingia Bunagana njo vile biko na nasema juu walikuwa kama na Ishasha donc iko nazunguruka vile nao donc ile nani ya kukufa ya Willy Ngoma ndio sie bote tunayoa tutakufaka, lakini juu batu banapashwa furahi hata kidogo, juu unapashwa angalia mutu sawa Congolais vraiment unatesa wenzako, eh? Unaenda jiunga na barebelles ba mwingine pays unatesa wenzako, vraiment ile haikutufurahisha sana. Hata na ule nani Makenga nao pale ba Bertrand Bisimwa banani donc bale bote tu ni kukufa baona vile mais hakuna mtu mwenye anakuwa na iko na furahia vyenye wanasemaka. Ona saa hizi mamitingi zabo zenye wanashinda ndani hapa mukiwanja za buwerewere donc za kukufa distraire watu useme oh, donc use ba vijana bakwe bajiunge nabo mais na kuko tu biwerewere moya hivi vyenye havikwake na mahakili, unakutana tu wanasema vile bimoya, unaona masiku ngapi tena usebilishaenda nabo na tena na njo yenye mutu anapashwa sema donc na vale banani bazalendo njo yenye nilikwambiaka depuis zamani, nabo il faut bakuwe makini, kuko be bamwa benye biko na danganya use bali bakamataka par force na kuko na bijinga byenye biko na jipeleka donc kwa kutaka yabo, eh? Vikishaona kama moto na viwakako sana vinakosa cha kufanya, njo vinakuwa na danganya oh, na sie balitukamataka hivi par force na njo na bamwana biko najipeleka hayo. Nao njo ile donc yenye nashinda hapa mukiwanja juu zile maréunions zabo haziyaisha kusema mtu aiwe kama wanasema nini, mais hakuna vya kusema tu, ni morale zabo za mabongobongo za kufadanganya watu juu watu habazifurahi yake bamwa kuko benye balienda na bengine wakati yenye vinakuwa vile banajifungiaka milango hapa naanza jingilia kunyumba kwake na ikala kule, wakishamaliza vyabo ndio tena watu wanaongeza rudia tu kukufa ikala tu kumabarabara kuona ginzi masaa za magharibi zitapita. Sawa sawa, na ushinde bieju kwa hii saha nilikuwa na nina jipenyeza kidogo kuréseau. Na antuka vraiment pale balifanya bien, bangeliendelea donc bangeliendelea kuwa nalenga tena kwenye wale bengine biko juu na pale nguvu zitabaishia direct na watakimbia na bila kuona nyuma. Donc njo ile tu ni kuendelea ombea gouvernement yetu, nao wanajikaza tu na sie saa zimoya tunapata tu donc ile ukombozi tu. Juu njo yenye tunasubiria tu. Sawa sawa, utashinda bien.
Jambo jambo Wakongomani wote pamoja na Baraka1 TV pamoja na FARDC Wazalendo na rais wetu Tshisekedi pamoja na majeshi ya Kigenya ambayo inasaidia Wakongomani. Big up sana.
Wakongomani, shukrani sana. Yani Mungu amefanya kitendo, Willy Ngoma na Sultani Makenga wamefunikwa ponjo. Bibi yake na Sultani Makenga ndo alikuwa anachuruza franga zote za frontiere ya Goma na taksi zote za Goma na zile ambazo zinatoka Bukavu zote wanazikusanya wanazileta Goma kwake, alafu naye anazipana kwa mfalme yao Kagame. Kagame baadaye ndio anaanza kuwagabulia franga zetu Wakongomani zinaenda Rwanda. Bibi yake na Sultani Makenga ndio anazisuruza za taksi ya Goma na Bukavu na frontiere zote zile boda zote. Mungu akafunika bwana wake ponjo na Willy Ngoma naye akafunikwa ponjo. Shukrani. Damu ya Wakongomani imelia sana, nabo ikibalilia bakaifata bakafunikwa ponjo. Mbo, jambo la kwanza, shukrani sana Bwana Mwinyi, shukrani. Bwana Mwinyi ametangaza kwamba amesema hii vita si ya Kongo na M23, ni ya Kongo na wazungu. Juu kwamba M23 hawa wazungu ni rafiki yao, wametumikia sana nabo muda mrefu, bali Wameriki wamepata mabilioni na mabilioni katika ba M23. M23 ni barebele, sisi tuko taifa. M23 ni bamwizi, wanaua watu, wanapola mali yetu. Tena sisi mali yetu ni ya haki, tulikuwa tumefanya mkataba na Amerika, wamekuwa wamepata mali ya haki ya ukweli, sio ya kumwaga damu. Tena hiyo M23 ni ya kumwaga damu, na nchi sio yao na ni barebele. Amerika inaenda kupata, yani katika mali yote ya Kongo iko 100 kwa 100%. Amerika inaenda kupata 50 na sisi 50, 50-50%. Wakati Kanambe alikuwa president na ile M23 yake, Kanambe alikuwa anapata, Kanambe na Museveni na Kagame walikuwa wanakula 50%. Ila 50 ni ya wale ba European, ba France, ba Belgiki, ba Canada, ba Chinois na Ameriki na Europe na Afrika. Kuko manchi zingine ambazo zilikuwa ziko marafiki na M23, nao wanapata kwa hiyo 50. Nafikiri katika hiyo 50 Amerika ilikuwa napata saa nyingine 10, na ile 40 wanagabulana sasa hizi nchi zingine zote zile. Alafu Museveni na Kanambe na Kagame hao walikuwa wanapata 50. Na hiyo 10 ni mingi, sio kidogo, ni mingi sana mno, ni mingi hiyo 10%. Sasa sisi Amerika tunaenda kumpatia 50%, 50. Amerika akipata hiyo 50, hawa Wakatari wa Waarabu hata wapatia, hawa Bashinwa hata wapatia, yeye ndo atakuwa na gabulia haka wa Europe wengine, ba Faransa, ba Belgiki, ba Canada, ba German na nchi zingine. Yeye ndo atakuwa na bagabulia hako, juu kwamba yeye ndio mwenye mali. Hawa ba France na ba European na wale ba rais wenye ambao walikuwepo ba Amerika, wale ba Obama, ba Clinton, wale wote walikuwa habako upande wetu, walikuwa upande wa M23. Rais yetu Tshisekedi akikata akili, akienda mwa ba European wote kuwaomba msaada, wanampiga mgongo kusudi wanakula na M23. Wakati Biden alitoka kukiti, naye Biden alikuwa anakula na hao M23. Wakati alitoka kukiti tena Trump akarudia. Trump alikuwa na okay, mambo hii ya kuibaiba hii alikuwa bado haijaingia sana. Mbo, rais yetu Tshisekedi akaenda kwa bwana Simba Trump, akamwambia, bwana, uko deal, deal gani? Deal hivi na hivi na hivi na hivi. Hii nchi Kongo ni nchi yangu, niko na mali, Lakini niko na barebelles tena wanatoka nje ya nchi, sio Wakongomani. Jaha, nimekuja kwa hizi nchi za Europe, hizi nchi zingine za Europe hizi za wazungu zimekataa kunisaidia. Jaha, niko na oro hapa, niko na wacha nikui. Akaenda kuona ha, yani akakamata mikono mbili akapitisha muuso wake, akasema tulikuwa tumelala. Akekuya kwa haba ba European haba nchi za wazungu zingine, akawaambia nyie, Kongo ilikuwa na wamba msaada, mlikuwa mnaangalia wapi? Bote kimya. Kwa hii mali yote mnalala mnakula na haba M23 haba badui, na nchi sio yabo, wanamwaga damu ya watu, watu wanateseka Mkongo, habana amani. Akaona kwanza picha zote video vyote walimuonyesha kwanza Tshisekedi, akasema hakuna. Akekana Tshisekedi wakafanya mkataba. Ameriki kumkataba, mkafanya mkataba wa amani na dilu ya minerai ya Kongo. Ha. Hapa Amerika alienda kuona kwamba economy yake imepanda sasa.
Na ni hapa ndipo tunafika mwisho wa kipindi cha mitazamo yetu, na watazamaji wetu msikose kushare na kusubscribe kwenye Baraka1 TV. Shukrani kwa wale wote ambao mko nasi, shukrani kwa muda wenu, asante.